Kama ambavyo tunafahamu mkataba wa Morrison unaisha mwezi wa 8, mwezi ujao, eh?
Ehe.
Yes, na haya mambo ya release letter na mengineyo yako namna gani? Tuende kwanza tukamsikilize meneja ya habari na mawasiliano Ahmed Ally anasemaje kuhusu hili.
Ya kwanza sisi tunampongeza kwa kufanikiwa kupata dili hilo la kujiunga na timu hiyo mpya. Imekuwa ni sera yetu sisi kama Simba kuwatakia mema wachezaji wetu hasa pale wanapopata kandarasi mpya, kwa sababu sisi lengo letu ni kuona ustawi wa mchezaji unapiga hatua. Kwa hiyo kwa Bernard kufanikisha dili hilo tunampongeza, kwa sababu kwa upande wetu sisi hatukuwa na mipango naye. Kwa hiyo kama akapata maisha sehemu nyingine, tunasema ni hongera kwake, na hao waliomchukua niseme tu watawasaidia. Yote kwa yote ni kwamba hadithi ya Bernard Morrison ndani ya Simba rasmi imefungwa baada ya kupata maisha sehemu nyingine.
Naam.
Hivyo yeye ataendelea na maisha yake na Simba Sports Club tutaendelea na maisha yetu bila Bernard.
Bado hujajibu swali, mmempa release letter ama mkataba wake umemalizika?
Release letter wala si tatizo la kulitengenezea mazingira kuwa magumu. Atapata release letter yake na atakwenda kufanya maisha yake. Si mchezaji ambaye tulikuwa tunamhitaji, lakini tulihitaji tu kanuni zifuatwe, taratibu zifuatwe, maisha yawe sawa sawa. Kwa hiyo release letter yake atapewa, atakwenda kuitumikia klabu yake mpya. Safi kabisa.
Na ni baada ya kuwachimba mkwara wiki iliyopita, na hii ndio maana mmeamua kumwachia.
Hakuna mtu wa kuweza kutuchimba mkwara, hasa pale ambapo tunakuwa tumesimamia misingi, tumesimamia kanuni na sheria, na tuliwaambia wazi kwamba wala msizunguke mbuyu wala msijifiche fiche. Kama mna shida na huyo mchezaji, njoeni tuwape vibali vyake mkafanya naye kazi, wala msikaekae kujisemesha pembeni. Njoeni tuwape mkafanya naye kazi, maisha yaendelee.
Basi mtakie kila laheri Bernard Morrison kupitia Sports Arena ya Wasafi FM.
Hakuna shaka hata kidogo, ni mchezaji wetu, tunampenda, amekuwa nasi kwa muda wa miaka miwili yenye ubora wa hali ya juu, na sisi tunafurahi kumuona amepata maisha sehemu nyingine. Tunamhimiza tu akafanye kazi.
Lakini mmeuza bunduki kwenda kwa mahasimu wenu, hamwogopi?
Ukiona timu inapapatikia wachezaji walioachwa na timu nyingine, maana yake ni kwamba ile timu ambayo imemwacha huyo mchezaji ni timu kubwa, na wao wanaamini kwamba huyu mchezaji kwa kuwa ametoka timu kubwa, akija huku kwetu atatusaidia. Kwa sisi tunajivunia kuona wachezaji wetu ambao hatuna mpango nao wanawaniwa, wanagombaniwa na vilabu vingine. Tunaona ya kweli ni kwamba sisi Simba Sports Club ni timu kubwa na wengine wanapenda kuwa na wachezaji wetu. Kwa hiyo ni silaha, ni panga, ni rungu, tutajua pale ligi ambapo itakapoanza.
Sports Arena.